Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu King Kiba, mfalme mwenyewe. Sasa rasmi Ali amethibitisha kwamba yeye na mke wake wamemaliza tofauti zao na kwa sasa wako pamoja, wameamua kulea mtoto wao vizuri kabisa. Yaani kwa lugha moja tunasema wameamua kurudiana, na asikwambie mtu, ili penzi limerudi kwa kasi ya hatari. Ali wa kuposti picha yuko na mke wake kimahaba, tena wanaposti mtandaoni. Hii hatari. Ali wa kuongozana na mke wake kwenye show haijaitokea, sisi tunamuonaga tu hata kipindi wako pamoja, kipindi kile hawajatofautiana. Ali akienda sehemu yuko mwenyewe, watu wakawa wanatamani kumuona Amina, kumuona Amina, lakini siku ya leo wako wote kule jijini Arusha katika ufunguzi wa kampeni za ubunge katika jiji la Arusha, ambapo kama unafahamu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ndiye anatupa karata yake kupitia Chama cha Mapinduzi kugombea lile jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo Ali ameenda kutumbuiza katika shughuli hiyo ya kampeni kwa Mrisho Gambo. Kwa hiyo bwana akamchukua Bi Amina wakaongozana, kitu ambacho kimeonekana kuwa kizuri sana, na baadhi ya watu wakampongeza wakasema yes, Ali ni mtu fulani ambaye ni msiri, afu ni mtu ambaye anajiheshimu. Kwa hiyo watu wamefurahi kuona amerejea na mke wake, ni furaha kiukweli. Wengi wamepongeza, nikasema si mbaya niweze kukufahamisha na wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia mahusiano yao na uliumizwa sana kipindi kile walivyotofautiana, mwanamke kuondoka. Kwa hiyo wamerejeana, nikasema si mbaya tuweze kufahamisha pia ili ile furaha iweze kurejea kwa ambaye umekuwa ukiipenda kapo hii. Jamani, kiukweli mambo yamenoga hatari. Siku ya jana kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao zikiwaonyesha wako pamoja. Swali likawa linabaki kwamba hapa ni Mombasa au hapa ni wapi? Labda hizi picha ni za zamani, kipindi kile Ali ameenda Mombasa, unaona watu wakawa wanawaza vile, lakini zile picha kumbe zilikuwa ni za jana hiyo hiyo, kwa sababu zilikuwa zinasambaa nyingi kwenye mitandao. Watu wakadhani kwamba ni za kipindi kile Ali alivyoendaga Mombasa kwenye birthday ya Kian, lakini kumbe ni za hapa hapa Tanzania. Sasa siku ya leo Ali ameposti picha ambazo ni kama picha 5 hivi kupitia Instagram page yake na kuandika kwamba leo kuanzia saa 6 mchana nitakuwepo jijini Arusha katika viwanja vya Relini kukipa support Chama cha Mapinduzi na ndugu yangu Mrisho Gambo. Akatagi pale watu ambao walikuwa naye, akamtagi Mrisho Gambo, akamtagi huyo alikuwa ni mbunge wa viti maalum anaitwa Catherine Magige, lakini pia akamtagi Gerson Msigwa na Humphrey Polepole, akamwatagi katika ile posti yake. Sasa ukiziangalia zile picha, yupo yeye, yupo Mrisho Gambo, yupo Kate Magige pamoja na mke wake Amina Rikesh, Mama Kian mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuposti vile, comment kama zote watu wamemwagika, watu wanasema yes, tunakupenda King, tumefurahi kuona wewe na Amina mmerejeana, furaha imerudi, kwa sababu matukio yalitokea mengi hapa katikati kama ambavyo unajua. Baada ya kusemekana kwamba Ali na mke wake wameachana, Ali alikuja kuzungumza kwenye kipindi akasema kuna misunderstanding ambayo imetokea kati yake na mke wake, lakini ni mambo ambayo yamewekwa sawa. Lakini kitu kingine ambacho kimempeleka Amina kule kwao nchini Kenya ni kwa sababu kama ambavyo unajua Amina ni msomi na mambo yake ya kikazi, akasemaga vile. Lakini siku zikaenda, siku zikawa nyingi, kwa sababu tunakumbuka aliondoka toka mwaka jana, amekuja kurudi mwaka huu mwishoni. Kwa hiyo stories zilikuwa nyingi sana, zilikuwa zinaendelea katika mitandao na zingine zilienda viral mpaka Ali akaamua kuja kufunguka kwenye interview. Nakumbuka that time hajakosana na Diva, alienda kwenye kipindi cha Ala za Roho pale Clouds FM, akazungumza mambo mengi sana, ilikuwa usiku, na mambo ambayo watu walikuwa wanatamani kuyajua. Na hata alipoambiwa kwamba una neno gani la kumwambia mke wako, akasema kwamba naomba amkiss Kian. Watu wakasema kweli mapenzi yamekufa. Yaani baadaye tu mwambie mke wangu nakupenda, unasema naomba amkiss Kian? Hapana bwana. Kwa hiyo alivyoposti hizo picha, kuna video nyingine ikawa inaonekana pia katika mtandao ambao aliposti Snapchat wakiwa kwenye mahaba mazito mazito, si unajua tena mke na mume, alafu walikuwa wamemisiana siku nyingi, hawajaonana, hawajawa pamoja katika moment kama hizo. Kwa hiyo akawa kama vile Amina na deka fulani hivi ameiposti Ali mwenyewe kupitia Snapchat yake ambayo anatumia Ali Kiba, kwa aka ameposti hivyo. Stories zilikuwa nyingi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea katika mahusiano yao, lakini yote ni yote, wameamua kuweka wazi kwamba tumeamua kurejeana, maneno maneno hatutaki, na penzi letu limerudi kwa kasi. Wiki kama moja na nusu iliyopita, Amina aliposti picha kupitia Insta story yake, alikuwa anaposti picha na video akionyesha kwamba yuko Chamazi katika uwanja ule wa Azam Complex, ambapo kuna tamasha la Azam Festival ambapo Ali Kiba ndo alikuwa anatumbuiza. Watu walivyoona vile wakadhani kwamba labda kuna mtu amemtumia, wengine wakasema hapana, Amina yuko Tanzania, wengine wakasema Kenya bado hawajaanza kutoka, kumbe Amina aishakuja Tanzania, ila walikuwa wamefanya siri. Kwa hiyo siku ya jana zikaanza kusambaa hizo picha katika mitandao, lakini mwisho wa siku ndo imekuja kudhihirika leo kupitia Ali Kiba mwenyewe alipoamua kuthibitisha kwamba yeye na Amina wameamua kurejeana na maisha mengine inabidi yaendelee, kitu ambacho kimekuwa kizuri sana. Unajua Ali ni mtu Mtu ambaye katika ndoa yake wengi walifurahia alipofunga ndoa, kwa sababu ni mtu ambaye watu wanasemaga kwamba ana heshima, ana heshima sana. Kwa hiyo alivyofunga ndoa, nakumbuka ilikuwa 2018, wengi walimpongeza sana, wakawa happy na ndoa yake na wakasema da, Amina umepata mume, kwa sababu Ali hata kama akiwa na mahusiano si mtu wa kujionyesha sana, waga na mahusiano ya siri. Lakini mwaka jana zikaanza story, kwanza akaanzia mke wa Abdu, ikasemekana kwamba wamekosana, ameondoka. Watu wakasema mnasema wa Abdu peke yake, hata wa Ali ameondoka. Mara stories zikaanza, mara mapicha picha, na kweli ikawa ameondoka. Na nakumbuka mwaka jana walitukanana sana, walikuwa wanachambana kwenye mitandao, Zabibu pamoja na wifi zake. Kuna mambo ya ndani ya familia ya Ali ambayo yalitolewa nje na ikaonekana wanaoyatoa ni hawa wake ambao wamekuja pale, watu wanaitaga wake kuolewa, ambaye ni Rui Chirui mke wa Abdu Kiba pamoja na Amina Rikeshi mke wa Ali Kiba. Lakini watu wakasema kwamba mbona Amina ni mkimya sana, ikaonekana kwamba Rui eti ndo anavujisha yale mambo, ingawa hajawahi kuthibitisha na hajawahi kukubali hilo, na hakuna ambaye alithibitisha kwamba ni Rui anayatoa. Lakini kutokana na zile posti ambavyo walikuwa wakiposti, hadi yule mzazi mwenzie na Alikiba yule Devota Too Much akaingilia kati akasema, yani msinichambie mtoto wangu sijui nini na nini. Ilisemekana kwamba Amina alichoka kukaa pale kutokana na Ali kuwa na ndugu wengi wamerundikana pale nyumbani kwake. Kama unakumbuka hizo story, Ali alizitolea ufafanuzi. Na sababu kubwa ambayo ilimchosha Amina, kuna muda anahitaji kujiachia na mume wake, lakini wale vijana wa Kings kabla wale wawili hawajaondoka wako pale wamejazana, Zabibu yuko pale, sijui nani yuko pale, yani Abdu Kiba na mke wake naye wako pale, ikawa sasa varangati. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kama Amina anahitaji uhuru zaidi na ameshindwa. Lakini kingine kikasemekana kwamba eti hata Ali aliumia sana hizi stories zilivyovuma katika mitandao, kwamba mama Ali alienda kwa mganga, yule Samiri mtoto Ali yule mkubwa wa kiume alikuwa anaumwa. Mama Ali alivyoenda kwa mganga akaambiwa kwamba anayemroga yule mtoto ni Amina huyu ambaye amerejeana na Ali, mke wa Ali, mama Kian, kwamba ndiye anamroga. Kwa hiyo ikawa varangati kubwa. Kwa kile kitendo kilimkwaza sana Ali, na anasema mama yake hajawahi kwenda kwa mganga kusema eti kuangalia kwamba eti mtoto amerogwa, na anasema zilikuwa tu ni story ambazo zinaenea katika mitandao na zilimuumiza. Story zile zilivuma baada ya kuonekana kwamba Ali akiwa yuko na Devota Too Much, yule mzazi mwenzie na Abdu Kiba yule ambaye anaishi Zanzibari, wako nyumbani kwa Ali Kiba. Na hilo alikiri ni kweli walikuwa nyumbani kwa Ali Kiba, na kilichowapeleka ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Abdu Kiba. Kwa hiyo wakaona si mbaya kwa sababu wako wenyewe nyumbani, basi watu waende pale. Kwa hiyo ikasemekana kwamba wameanza kurudiana. Maneno yalikuwa mengi sana. Zabibu na yule wifi yake mke wa Abdu Kiba walitukanana sana. Zabibu akawa anachukia, anasema mnanitukania mama yangu sijui na nini, ndoa ikikushinda uondoke. Yani maneno yalikuwa mengi sana katika mitandao, lakini yote ni yote, Ali akathibitisha akasema ni kweli, mimi mke wangu hayupo Tanzania, amerudi kwao Mombasa, na mambo tu ni mengi ambayo yametokea, lakini kuna misunderstanding na ni vitu ambavyo tunavisolve, mambo yatakaa sawa. Sasa watu wakawa wanasema kwamba yani mara amemfumania, mara sijui nini, yani maneno yalikuwa mengi sana. Lakini hatimaye tunamuona Amina amerejea na Ali amethibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti picha hizo kwamba mke wake amerudi na wako wote jijini Arusha kwa ajili ya kumsapoti Mrisho Gambo kwenye kampeni zake za ubunge. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nikasema si mbaya niweze kufahamisha na wewe uweze kufahamu kwamba Mama Kian amerejea na mambo yanaenda kuwa mazuri kabisa. Watu wanasema kwamba Mama Kian amerejea, basi Kian amekuwa mkubwa, mtuletee mdogo wake, yani fasta fasta tu ili kumtuliza Amina akili. Na kama ambavyo unafahamu, Amina alivyoondoka maneno mengi yalikuwa yanaendelea huku Tanzania. Miongoni mwa tukio ambalo lilitokea ni la Diva kuthibitisha kwamba alikuwa akitoka kimapenzi na Ali Kiba, na anasema Ali ndiye alikuwa anambembeleza. Diva akaposti zile chatting ambazo walikuwa wakichati na Ali. Ali alikuwa akimlilia Diva, anampenda, anamwambia nakutaka jamani Diva, mimi nakupenda wewe tu sijui nini, na anasema amedate naye muda mrefu. Sasa watu wakawa wanamwambia Diva, unaona uone kama unajidhalilisha wewe, unajisifia kudate na mwanaume wa mtu na yeye bado yupo na mke wake, hata kama wametofautiana lakini bado ni mke wake, hujasikia sehemu amempa talaka. Kwa hiyo Diva alijinadi sana, alijinadi sana. Ali akaja akasema kwamba acheni apate kiki bibi Kigagula sijui nini. Ali akamjibujibu, na siku hiyo Diva amebwaga manyanga kwamba Ali alikuwa anamtaka. Ali akamposti mke wake, ilikuwa ni birthday ya mke wake, akasema happy birthday wife wa dunia. Watu wakaanza kumchamba Diva kweli kweli, na watu walivyoona kile ambacho alikiposti Diva na Amina hakuweza kucomment katika ile posti ya Ali, wakajua kabisa moja kwa moja Amina amechukia na hatorejeana na mume wake kutokana na Diva kuthibitisha kwamba alikuwa akidate na mume wake. Lakini kama ambavyo unajua, ukiwa unampenda mume wako kuna kuteleza katika maisha, watu wanateleza, basi ukipata fursa ya kumsamehe mwenza wako mnasameheana, maisha mengine yanaendelea. Ndicho ambacho kimetokea kwa Ali Kiba pamoja na mke wake. Wameamua kumaliza tofauti zao ambazo zilikuwepo, wameamua kurejeana, na siku ya leo wametupostia picha wakiwa huko jijini Arusha pamoja. Mambo yamenoga kweli kweli, penzi limerudi kwa kasi ya ajabu, unaambiwa kasi ya 4G. Da, Ali wakwenda kwenye show na mkewe, Ali wa kuposti vitu vya mahaba mahaba kwenye mitandao.
Hatari kweli kweli. Lakini ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Wengi wamepongeza, wengi wamepongeza. Nimeona kina Mwijaku, sio tena Mwijaku mpambe. Mwijaku ametia komenti zake pale na mbwembwe kama zote. Watu wanasema kwamba nimefurahi kuona umeongozana na mkeo, hicho ni kitu kizuri kwako. Mwingine akasema kwamba da, wa Tanzania leo yamewashuka, hawana pa kusemea. Da, sasa Tanzania yamewashuka manini jamani? Mbona mnataka kutuonea tena? Wakati sisi ndo tunafurahi kumuona wifi amerejea nyumbani tena, afu mnasema yametushuka. Jamani msituonee lakini. Haya bwana, hiyo ndio story ambayo nilikuletea kuhusiana na Ali Kiba kuthibitisha kurejeana na mke wake Bi Amina Rikesh. Hicho ndicho ambacho nilikuletea. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe, kisha ubonyeze alama kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tuna upload taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.